Watu wa Western mambo.
Ya pwani mitikisiko 2000.
Mimi hapa, huyu Sifuna alinifunza maneno ya Kibaluya kadhaa, lakini nilipokuwa nataka kuongea hapa akaniambia kuna baadhi ya watu hapa hawaelewi Kibaluya kama vile mimi naelewa, sije wakaona tunawasengenya. Na chama chetu cha ODM ni mambo ambayo hatuongei nyuma ya pazia, tunaweka wazi sambamba, kila mmoja asikie. Yule anapenda ayachukue kama dawa, yule hayapendi akatafute dawa ya kienyeji atumie, ama namna gani? Mimi nataka kuwapeleka kidogo kwa historia. Wakati tulikaa katika Central Committee, na mimi nataka tuweze kuelewana kwa sababu nimeona vyombo vya habari vinaelezea ya kwa baba is a beneficiary of the broad-based. Baba ndo alileta broad-based. Baba alikaa na sisi kama Central Committee mpaka saa 7 usiku, na katika hali ya kukaa akatuuliza sisi waungwana, hii nchi inaungua, watu wetu wanafariki, tumeanza kuona dalili, jeshi inaanza kuingia katika mabarabara. Je, tuendelee kuhakikisha ya kuwa hii nchi moto umewaka, ama tuangalie tuweze kutuliza hii nchi, kwa sababu bila Kenya hakuna ambaye kwamba ataweza kusema mambo ya 2027. Jeshi ingeingia kwa hii barabara, tungelikuwa sahihi hatuzungumzi mambo ya chama. Jeshi ingeingia kwa barabara, wangesema hakuna mambo ya Electoral Commission, tuendelee mpaka milele na milele. This is an old man ambaye who asked us, na katika ile Central Committee tuna representation ya youth, kuna representation ya gender, kuna representation ya viongozi kutoka Kenya nzima. Mpaka saa 7 usiku. Mimi ni wa kwanza, mimi hapa nikaambia baba, mimi nakubaliana na wewe, tuungane mkono kwa mambo fulani mpaka tufike 2027. And I remember the words of Edwin Sifuna. Alisema, this is going to be a public relation nightmare, kwa sababu sije makosa mengine atakayofanyika huko yawe ambayo kwamba yatakuwa sasa sisi ndo tunabeba msalaba. Kwa hivyo tukiwa tunaongea makosa yale yanafanyika, haimaanishi ya kuwa hatutaki amani Kenya. Tukiongea makosa ambayo kwamba yanafanyika, tunataka hii Kenya iende mbele. Mimi leo I want to give a classic example. Jana katika bunge, my former chair ambaye kwamba ni cabinet secretary wa Finance Treasury anasema ya kuwa it has been a long dream for free education in this country. I want to remind him that same party ODM katika manifesto ya baba ni kuwa ni lazima kila mtoto kuanzia ECD, primary, secondary mpaka university na college, children have to be educated for free. So that is not a dream, that is something that can be a reality. Wakati tunasema, hatusemi katika hali ya chuki, tunasema, and this is what our party leader is talking about. We cannot have a one-way conversation. Ni lazima kila mmoja aweze kuingia ndani, aweze kuzungumza. Hii ardhi katika hapa Western imezaa educationist hapa hapa katika Western hapa. Imezaa watu ambao kwamba waloamini, kuanzia kina Otiende ambao kwamba walikuwa katika the first people who represented Kenya, Canon Owori na wengi wengi wengine, Masinde Muliro.
People who believed in education. Ile karne iliyopita, lao ingelikuwa hakuna elimu ya bure, leo angelikuwa hawana sauti ya kuinuka na kusimama. The children of this country, primary school peke yake, milioni 10 takriban na katika shule zetu za primary, milioni 4 karibu na watoto ambao kwamba wako katika sekondari. Ukiweza kuzijumilisha hizi ni 16 million children, 16 million souls. When you start telling us that free education is going to be a fallacy, is something that cannot be able to continue in this country, we are not with you. Hatuwezi kukubaliana hapo. Hapo hatukubaliani, because we are now going to be living not what is the dream of Kenyans and that what we as a party are a social democracy. Tutakuwa tunaanza kuhadaa watu. Na mimi nataka kuwapatia mfano mdogo. Mpaka Mei mwaka 2025, kuanzia June mwaka 2024, housing levy iliweza kupokea bilioni 88. 88 billion was collected for the housing levy from June last year mpaka Mei mwaka huu. Estimations zile ambazo kwamba zimepangwa ya kwa zitaanza kuanzia Julai hii hadi Juni ijayo ni bilioni 96. If you have no answer as to where we can be able to get money for these people, mimi nakwambia ile housing levy, split it and make way for an education levy in this country. Bunge wetu, mimi nangojea kwanza ile central committee nyingine tukiingia. We have to make a stand as a party where we call what needs to be called. Tuambie hawa bunge wetu wakienda katika bunge. Mimi I've been a two-term member of parliament and I've been a governor. Sijajua chama yote nyingine. Baba yangu alikuwa ni mambo ya KANU juu KANU nini. Mimi nikiingia katika siasa ni OD. Mwenyezi Mungu akinijalia nikaanza chini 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 mpaka leo hii mimi ni gavana ambao kwamba kuna watu milioni 1.4 mpaka nukta sita wananitegemea yale ambayo kwamba nitayafanya. Mwenyezi Mungu akanijalia mimi ni deputy party leader wa chama chenye watu takriban milioni 5 na the largest party. Kama Mungu amekubariki namna hiyo, hatuwezi kuanza kuongea lugha zenye kuhadaa hadaa. And it is high time, Your Excellency, we whip our members na kuambia ya kwa put your foot down. As a first term member of parliament, I was taught by Raila Amolo Odinga that ukienda katika bunge unazungumza lugha ya chama isipokuwa mambo mawili peke yake. Ikiwa ni jambo ambalo kwamba linatatiza na litakuwa ni lenye kuenda kinyume na dini yako na ile ambayo kwamba unachokiamini wewe. Lakini kama ni mambo ya mwongozo wa nchi, this is a social democratic party and we will not let go of our ideals. And our ideals are to stay true to the people of this country. Kwa hivyo mimi baba nimekuja hapa kwa sababu najua it is important. This is a party. Ukisikia watu wengi wanaongea, ukisikia watu, kuna vyama vingi katika hii Kenya. There are many political parties in this country. Lakini kuna wengine hata SG wao akitembea barabarani hajulikani. Me, I was taught by Baba and my late father yule alinizaa. Mimi niko na baba wa siasa na baba alinizaa. Nilifundishwa ya kwa ukiwa unachapwa ujue una maana, kwa sababu mti wenye matunda ndio wenye kupigwa mawe. Na ukiona ya kwa una tajatwajwa hapa na pale, ujue you're a person of substance.
And if you don't speak to what ile iko kwa moyo wako, the Kenyans ikiwa wataona ya kwa ikiwa hawa wao kwa wao hawawezi kuongea, and I respect even those ambao kwamba wenye kuongea lugha nyingine nje, we respect those views, but if we are going to try and gag and say that hakuna mtu anafaa kuongea, ile dream ya baba ya kuwe na national conclave, wale wa Kenya watakuja kutuuliza maswali, waseme ikiwa nyinyi wenyewe hamwezi kuongea wenyewe kwa wenyewe bila ya kuwa mnapapurana, haje sisi ambao kwamba tunataka sasa kuingia katika chama tukianza kuongea itakuwaje? So mimi ni kuwatakia kila laheri. I want to congratulate the leadership in this area. You have done a tremendous job. Ndugu Barasa, congratulations. My colleague governors who we have served with, congratulations. Ottichilo tumtaje kwa jina, sio? Na Otuoma pia tumtaje. Ah, sawa sawa. Kwa hivyo mimi niwatakie kila laheri, and the members of parliament, kaeni hivi hivi, stick together, respect others' ideologies. That is what ODM stands for. Osotsi, karibu ongee uweze kumkaribisha baba. Asanteni sana na mbarikiwe.